Familia moja kutoka eneo la Bomet imeungana na mwana wao ambaye anadaiwa kuibwa miaka 43 iliyopita katika wadi ya hospitali moja huko Bomet. Alice Chepkirui Chepsingeni na mumewe Julius walipata pacha ambao waliwekwa kwenye chumba cha watoto wachanga. Miezi miwili baadaye wakapokea habari moja kwamba alikuwa amefariki japo hawakuonyeshwa mwili wake. Enoch Kiprotich Kigen ambaye anadaiwa kuuzwa kwa mwanamke mmoja kutoka Kericho anasema alianza safari ya kutafuta wazazi wake bila kujua alipotoka. Hii ni baada ya kupata fununu kwa wazazi wake wangali hai.
43 komang'inyi
Baada ya mwezi 2 naongea na daktari na nasema mtoto mwingine amekufa, si kuonyesha mpaka leo nasikia mtoto iko mpaka juzi juzi nimesikia iko kwa Nakuru, iko ndugu yangu iko kwa Nakuru, imeenda mpaka kupata ile mtoto.
Nikiwa shuleni nilikuwa nasikia watoto wa watu wanasema, wa majirani wanasema wewe ulinunuliwa, ulibaiwa, wewe si mtoto wao mama. Mimi niko na furaha sana, niko nyumbani kwetu, damu moja. Niko na my sister, twin sister, tulizaliwa na yeye, mimi ni mkubwa alafu yeye tulizaliwa siku moja. Na kwa hiyo miaka nashukuru Mungu amenichunga sijakufa.